Mnamfukuza mbunge wa wananchi bungeni, mnashangilia, mnapiga na makofi. Mbunge mwakilishi wa wananchi wa jimbo zima, mbunge mwakilishi wa nchi nzima, mbunge mwakilishi wa bara zima la Afrika, mbunge mwakilishi wa dunia, mnapiga makofi kumfukuza bungeni ili wananchi hao wawakilishwe na nani? Sisi tumetumwa pale na Watanzania kwa idadi yetu hivyo tulivyo. Watanzania wanatarajia idadi ya wabunge hao iweze kuleta mageuzi nchini. Leo hii unamfukuza mbunge mwakilishi wa wananchi ukijua kabisa ni bajeti kuu ya serikali, ukijua kabisa kwamba tunapitisha bajeti ya serikali kwa kuipigia kura, ukijua kabisa kwamba tunaenda kupitisha mswada wa sheria ambao unahusu maisha ya Watanzania. Unaiondoa nguvu hiyo ya wawakilishi wa wananchi kuwapunguza bungeni, ikiwa nalenga nini? Kwamba mambo yapite tu hata yaliyoletwa bungeni. Kwa sababu hata timu ikianza kucheza ikiwa imepelea, mnafungaje sasa magoli? Ukipigwa timu yako ikianza kupigwa redi, na bahati nzuri mnapigana redi wabunge wenyewe, kwa sababu haijapungua nguvu ya serikali. Hakuna waziri aliyepungua ndani ya bunge aliyepigwa redi. Umempiga redi mbunge mwenzako, maanake ni timu yako unaipiga redi mwenyewe ili mpungue, mkose nguvu ya kuisimamia serikali. Sasa kweli kama tunapigana redi ili tupunguzane nguvu ya kuisimamia serikali, kweli tuko kwenye lengo moja la kupigania haya maisha ya Watanzania, au tuna malengo tofauti sisi wenyewe? Ukweli kabisa nasema kwa haki ya Mungu kwamba Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson amenionea sana, amenionea sana. Siku 15 unamuondoa mbunge. Siongeza hata kuvumilia basi kwamba kwa sababu ilikuwa ni Ijumaa tu bunge linakwisha, kwamba jamani, hebu wacha tumalize kwanza bunge, atatumikia hicho kifungo baadaye. Kama ilikuwa lazima ni azibu. Kunikimbiza kabisa finance bill inapitishwa, mimi namtafsirije? Tafsiri yangu sinakuja kwamba kwa sababu alijua kwamba kuna mambo ambayo siyataki kwenye finance bill, anataka niondoke, si ndio maana yake? Kwa sababu kuna mambo ambayo nataka nishauri serikali kwa nguvu kubwa iyabadilishe kwenye budget, ananifukuza mapema ili nisipate hiyo nafasi ya kusema. Na bahati mbaya, bora hata kama ningekuwa kweli nimekosea, lakini kunitungia makosa hayamo kwenye kanuni, hayamo kwenye sheria yoyote, ya kwake tu ya kutunga kichwani. Siwezi kukubali hiyo, siwezi. Kwa mujibu wa kanuni ya 70 ya kanuni ya kudumu ya bunge toleo la 223 vinabainisha kuwa uthibitisho wa uongo sio jambo la siri, laweza kutolewa bungeni ambapo vyombo vya habari vipo na wananchi wanafuatilia, na hakikatazi kama spika atatoa muda zaidi wa uwasilishaji huo. Hivyo kanuni ingeweza ama kuyasemea bungeni mbele ya vyombo vya habari na wananchi wakiwa wanafuatilia na kuyasikia, ama kuyatolea mbele ya vyombo vya habari baada ya wakati ninayawasilisha kwa spika. Hata hivyo, upo ushahidi kuwa wapo wabunge ambao wamekuwa wakitoa ushahidi na vielelezo na kuvisoma ndani ya bunge mbele ya waandishi wa habari, na ushahidi kuendelea kuripotiwa na kujadiliwa na umma na umma nje ya bunge na kabla hata maamuzi ya bunge, lakini hawajawahi kushutumiwa kinidhamu kwa kuliingilia bunge. Mfano, tarehe 3 Juni 2024, Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, mbunge wa jimbo la Simanjiro, alitoa ushahidi bungeni na kwenda mbali zaidi kusoma baadhi ya barua bungeni ambapo vyombo vya habari vilikuwa vinafuatilia, lakini hakuweza kuchukuliwa hatua yoyote na mamlaka ya bunge. Wasilisho langu ambalo halikujikita hata kusoma vielelezo husika kama wanavyofanya wabunge wengine mbele ya vyombo vya habari kuwa sikutenda kosa lolote, sikuvunja kipengele chochote cha kanuni ya 70 ya kanuni za kudumu za bunge toleo la 2023, ambacho ndio msingi wa agizo la Mheshimiwa Spika la tarehe 14 Juni 2024. Aidha, bila kuasili ufafanuzi hapo juu, maelezo niliyoyatoa na kutangazwa kwenye vyombo vya habari kuhusu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe alisema uongo alikuwa nje ya sheria, na kwa kuwa wajibu wangu kulinda uvunjifu wa katiba chini ya ibara ya 13(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo haijampa Kinga waziri tajwa kuvunja sheria. Hata hivyo, vielelezo nilivyowasilisha kwa spika sikuvitoa na kuvichapisha kwenye vyombo vya habari kwa kuwa nilijua huenda baadaye vikatumika kwa ajili ya kamati, kikatumika baadaye labda mahakamani, lakini ikatumika pia wakati bunge, labda bungeni. Kilichowasilishwa kwenye vyombo vya habari ni maelezo yangu juu ya vielelezo nilivyoviwasilisha kwa spika, lakini vielelezo hivyo havikuchapishwa na gazeti lolote na wala havikusambazwa mahala popote, kwa sababu nilijua pengine vielelezo hivyo vikatumika kwa ajili ya labda spika ataamua ziende kwenye kamati au ziende kwenye bunge au pengine mahakamani. Kwa hiyo nilifanya hivyo, si kwamba sheria ilikuwa inanikataza kuvitoa kwa sababu, lakini nilitumia hiyo busara. Katika muda ule ambao tunawasiliana mimi na spika, hakuna kanuni ya bunge iliyokuwa inanikataza wala si sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge kwamba ilikuwa inanikataza kuvitoa vitu hivyo.